Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bwana wa Hamisa Mobetto ambaye ni Kevin Sowax. Ameweza bwana kutranslate ujumbe ambao ukaweza kuandika Hamisa Mobetto, au kama sio kutranslate basi anajua ameanza kujifunza Kiswahili na anajua baadhi ya maneno ya Kiswahili. So nimetoka kuletea story kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana, kuna ujumbe ambao kaweza kuandika, na huu ujumbe unaonesha dhahiri kwamba inawezekana ikawa ni jibu kwa ile familia ya Diamond Platnumz kwa kitendo alichokifanya cha kumkataa Dylan. Na kuonesha kwamba wao bwana, kuna watu ambao wanawapenda mioyoni mwao na sio mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Sasa Hamisa Mobetto alikuwa hajawahi kuzungumza chochote, lakini kwa hii caption ambayo kaweza kuiandika japo hajawataja kwa majina, lakini unaona kabisa kwamba ni caption ambayo imelenga sehemu fulani kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sasa Hamisa akaweza kuposti picha zake safi, alafu anakuja na kuandika kwamba tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi kwenye mioyo ya baadhi ya watu. Kwa hiyo tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuweka. Tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi ya watu, kwa hiyo tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuweka. Baada ya kusema hivyo, mwanaume wake Hamisa Mobetto ambaye ni Kevin Sowax akaja kaandika hapa ujumbe, na huu ujumbe bwana, manake ni jibu kwenye hiki ambacho Hamisa Mobetto amekiandika kwamba bwana, kuna baadhi ya watu ambao wamempa nafasi fulani Hamisa Mobetto, na nikaweza kuwatafasiria kwamba inawezekana akawa anamaanisha kwamba tayari ameshajua hayuko kwenye mioyo za watu walioko kwenye ile familia ya Diamond Platnumz, kwa hiyo anaishi katika mipaka ya zile nafasi ambazo wameamua kumweka Hamisa Mobetto. Lakini Kevin Sowax hapa akaja akamwambia kwamba your place is in my heart forever. Anasema kwamba nafasi yako iko kwenye moyo wangu daima. Usijali kuhusiana na nafasi ambazo watu wengine wamekuweka, bali nafasi yako iko kwenye moyo wangu daima. Na Hamisa Mobetto hapa akaja akamwambia I love you, akamwekea ka emoji ka kumtumia love, alafu akaweka emoji ya kushukuru. So Kevin Sowax anasema nafasi ya Hamisa Mobetto iko kwenye moyo wake daima, your place is in my heart forever. Yakaja akasema shemeji hupoi wala uboi, kwa saa kwamba shem kama shem, kwa saa kwamba mwamba huyu hapa, kwa saa kwamba take care about her, kwamba take care about her please. Yakaja akasema kwamba wala haboi, kwa saa kwamba beautiful couple, God bless you. Yakaja akasema kwamba shemeji make sure una spend Christmas holiday na mwanamke wako pamoja na watoto wake. Yakaja akasema kwamba shemeji hakikisha unamuoa, wacha kutuchelewesha basi, kwa sababu kwamba shemeji chombo hicho kivute ndani, kwa sababu kwamba shemeji shughuli kaimaliza. Anasema kwamba thank you, thanks Shem darling for loving Hamisa Mobetto right. Yakaja akasema pia kwamba uishi maisha marefu shemeji. Yakaja akasema wala huboi shemeji, kwa sababu kwamba we Kevo. Anasema hii sio ndogo, hii kwamba hili sio dogo lako alikuhusu. Anasema kwamba we Kevo, hili sio dongo lako halikuhusu, so relax. Anasema kwamba linamhusu Mtandale na chawa wake. Do. Yakaja akasema mapenzi ni kukamata, kwamba mapenzi nikikukamata wewe utanitambua. Yakaja akasema pia kwamba Kevin Sowax anasema kwamba we as Hamisa Mobetto followers and fans, anasema kwamba we wish you all the best in your love life. Anasema kwamba bossy we love you. Akaja akasema shemeji wa taifa, kwa sababu kwamba forever is a very strong word. Make sure hauji kuligeuka hilo neno lako ambalo umeliandika. Yakaja akasema kwamba oh, furaha kusikia umezungumza hivyo Kevin Sowax, please. Anasema kwamba make sure unamtekea our Tanzanian sweetheart. Yakaja akasema kwamba shemeji wewe unanikosha sana mie. Yakaja akasema Kevin una balaa kama volcano vile, kwa sababu kwamba I love you Mrs. Husband. Yakaja akasema kwamba usiseme hivyo una Vuruga watu Kevin Swax. Yakaja akasema Shem darling, we love you so much, God bless you. Kwa sababu kwamba linamhusu yeye kuliko wewe. Hamisa Mobetto ni mpenzi wake sio wako. Yakaja akasema pia kwamba life is about boundaries. Anasema kwamba endelea kukua my beautiful, kwamba endelea kukuza na kulea your beautiful kids. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, tunaompenda Hamisa gonga like hapa, kwa sababu kwamba wengine lazima waongee chochote ndo wafurahishe mabosi zao. Anasema kwamba wasipofanya hivyo watakula wapi? Anasema kwamba silence doesn't mean you are weak. Anasema kwamba lakini inaonyesha jinsi gani ambavyo ulivyo na upeo mkubwa wa akili na akili yako imekuwa. Anasema kwamba hatuhitaji wao ili wewe, kwamba hawahitaji wao ili wewe uweze kusurvive, bali wenyewe wanatuhitaji sisi ili wao waweze kusurvive. Anasema kwamba we love you so much Hamisa Mobetto. Anasema Kenya twakutambua sana Hamisa. Yakaja akasema kwamba sasa kama ulijua hilo kwa nini ulijipeleka? Yakaja akasema kwamba kama wewe ulivyojileta hapa. Yakaja akasema kwamba this is what I always wanted to hear from you Hamisa Mobetto. Boundaries baby girl. Yakaja akasema kwamba Hamisa, nishakwambia wewe ni mzuri, mbona hunielewi lakini? Yakaja akasema the most beautiful woman in Tanzania. Yakaja akasema ambao tunajua Harmonize akilewa atamtambulisha huyu atujuane hapa. Yakaja akasema mpenzi wake Nyampua mashallah, kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea okay, kwa sababu kwamba kipenzi changu mimi Mama D. Yakaja akasema baby girl umependeza. Yakaja akasema kwamba mbona vichambo tena jamani. Yakaja akasema kiatu dada, kiatu nimekinyosha mikono. Kwa sababu kwamba Hamisa miakili mingi, mimi na homegirl wangu tunajivunia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba the real definition of a strong and a superwoman Mama D.